بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد حق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad ibn Afifi al-Bajuri Al-Khudhari rahimahullahu ta'ala, tukiwa bado katika suala la al-fidaa. طيب اقرأ. ما زلنا في الفداء, bado tunaendelea kuelezea habari za kuwakomboa mateka ambao walitekwa katika vita vya Badr. Tulieleza kwenye darsa iliyopita kwamba vita vya Badri Waislamu walipata ushindi, wakawaua katika washirikina watu 70 na wakawateka 70 wengine. Sasa likaja suala la kukombolewa. Tukasoma kwenye darasa iliyopita kwamba miongoni mwa waliokombolewa ilikuwa ni Amr bin Abi Sufyan, mwingine ni Abu al-As ibn Rabi' ibn Abd al-Uzza ibn Abd al-Shams ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Abu al-As ibn Rabi' tulisema ni katika Banu Umayya, sawa sawa ni katika Banu Abd al-Shams, kwa sababu baba yake Abd al-Shams, yani Abd al-Shams ambaye ni babu wa baba yake ndiye aliyemzaa Abd al-Uzza babu yake yeye, na amemzaa Umayya. Kwa ni ami yake Umayya, kwa ni Abshami katika Abd al-Shams ibn Abd al-Uzza ibn Abd al-Shams. Huyu Abu al-As ibn Rabi' alimuoa binti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Zainab. Wakati wa uadui wa watu wa Makka waliafikiana au waliwaamrisha watu wote waliwaoa mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawaache. Na wakati huo binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, banati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliolewa walikuwa ni watatu. Alikuwa ni Ruqayya na Umm Kulthum na Zainab. Ruqayya na Umm Kulthum waliolewa na watoto wa Abu Lahab. Kwa hiyo wale wakawataliki watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu al-As bin Rabi' akakataa kumwacha mkewe. Wale walifanya vile kwa ajili ya kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwadhiri, watoto wake wameachwa. Kwa hiyo ni kama kumtia aibu. Lakini Abu al-As bin Rabi' alikataa, lakini bado akawa upande wa washirikina, na kwenye vita vya Badri alihudhuria akapigana kutoka upande wa washirikina, akatekwa. Alipotekwa, mke wake Zainab ndiye aliyetoa kidani chake ili kumkomboa mumewe. Basi kikarudishwa kidani chake na akakombolewa mume wake kwa sharti amruhusu binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye hijra ya kuja Madina. Akafanya hivyo. Haya tumeyasoma kwenye darasa iliyopita, na darasa hii leo tunasoma miongoni mwa mateka. Anasema wa minal asra, Na miongoni mwa mateka Suhail ibn Amr, ni Suhail ibn Amr. Wa kana min khutaba'i Quraish, na alikuwa Suhaili ni katika makhatibu wa Kiquraish. Alikuwa Suhaili ni katika makhatibu wa Kiquraish. Wa fusahaiha, na katika mafasaha wao. Yani alikuwa ni mtu fasaha sana, alikuwa ni khatibu wa Makuraish na ni mtu fasaha. Wa talama adha almuslimina bilisani, na mara nyingi aliwaudhi Waislamu kwa ulimi wake. Wa talama, na mara nyingi, adha almuslimina bilisani, aliwaudhi Waislamu kwa ulimi wake. Faqala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, da'ni ya Rasul Allah anzi' thaniyatay Suhail, niache ewe mtume wa Allah niyangoe meno mawili ya Suhail, nataka nimngoe meno yake. Yadla lisano, utoke ulimi wake, iwe kile akikaa ulimi utoka toka nje, akizungumza ulimi wamtangulia. Kwa atakuwa akisema atakuwa ana tha tha tha, ana kifembe Kwa hiyo atakuwa hana ufasaha tena kwa sababu ana mapengo. Sasa mimi wacha nimngoe meno huyo. Da'ni ya Rasulullah, niache ewe mtume wa Allah, anzi thaniyatai Suhail, niangoe meno ya mbele yale ya Suhail. Yadla lisanu, utokeze ulimi wake, huo unatoka toka nje ulimi wake. Fala yaqumu alayka khatiban fi mawatina abada, hata simama dhidi yako hali ya kuwa ni mwenye kuhutubu kwenye sehemu nyingine milele. Hataweza kusimama tena mbele za watu akijifanya na hutubu mbele za watu akawa anakutukana wewe, hatafanya hivyo. Nipe ruhusa niang'oe meno yake. Fala yaqumu alayka, hata simama dhidi yako khatiban, hali ya kuwa ni mwenye kuhutubu, fi mawatina, katika sehemu nyingine, sehemu zozote zile, katika mwahala ule, abadan, hata simama abadan. Faqala alayhi salatu wassalam, la umathil, la umathilu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi siui vibaya vibaya, yani si wakati watu viungo vyao, kwamba maadamu mtu ushamuingiza ushammiliki, utamkata kidole, utamtoboa jicho, ukate sikio. Katika Uislamu hakuna mambo hayo, kwamba maadamu huyu ni adui yako ushamkamata sasa na kumkata ulimi, wamng'oa meno, kumkata masikio, huo si utaratibu wa Uislamu. La umathilu, mimi siui vibaya vibaya. Fayumathilu Allahu bi, ili asije akaniua vibaya mimi Allah, ili asije akaniua vibaya mimi Allah. Wa in kuntu nabiyya, ijapo ikiwa mimi ni mtume. Wa asa an yaquma maqaman la tadhumuhu, na huenda akasimama kisimamo ambacho hutamsema vibaya. Atakuja kusimama kisimamo ambacho hatasimama hutamsema vibaya, huenda hilo. Habari hii kama tulivyoona ni mursal bal mu'dhal. Tukitabik na kanuni za ilmu ya hadithi kwa utaratibu wa ilmu ya mustalahu alhadith, alkhabaru la yasih. Lakini watu wa siyar na tarikh yatasahaluna fi hadha wa yatasamahun, yumashuna al-amr, unapitisha mambo kama haya. Kwa hiyo jambo kama hili hatutaweza kujenga hukumu ya kisheria juu yake, kuachilia mbali jambo la kiitikadi. Nastanisu bihi, habari ambayo tunahitaji tu ikiwa ni katika istinas, lakini huwezi kujenga sheria kupitia habari ambayo ni mu'dhal au habari ambayo ni dhaifu kwa ufupi. Waqadima bifidaihi Mikraz ibn Hafs ibn al-Akhyaf al-Qurashi, na alifika kwa ajili ya kumkomboa yeye Mikraz ibn Hafs ambaye ni ibn al-Akhyaf al-Qurashi. ولما ارتضى معهم على مقدار حبس نفسه بدله، ولما ارتضى معهم Wakati waliporidhiana pamoja na wao, ala miqdari habisi nafsihi, kwa juu ya kiasi cha kuifunga kuizuia nafsi yake, badalahu hatta jaa habasa nafsahu, aliifunga nafsi yake, badalahu, badala yake, hatta jaa alfidau, mpaka ulipokuja ukombozi. Hadha, jambo lilikuwa hivi, jambo liko hivi. Waqad haqqaqa Allahu subhanahu wa ta'ala khabara ar-rasuli sallallahu alayhi wasallama fi Suhail, ameithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala khabari ya mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu Suhail radiyallahu anhu. Fa innahu lamma mat alayhi salatu wassalam arada ahlu makkah alirtidada, wakati fa innahu, hakika jambo lilivyo au hakika mambo yalivyo, lamma mata alayhi salatu wassalam, wakati alipokufa mtume alayhi salatu wassalam, arada ahlu makkata alirtidada, walitaka watu wa Makka kuritadi, walikusudia watu wa Makka kuritadi kutoka kwenye Uislamu baada ya kufa mtume sallallahu alaihi wasallam, kama faala ghayruhum min al-a'rab, kama walivyofanya wengine katika mabedui. Habari hii tunayotaja pia haijathibiti, fihi nadhar. Haya tutaona. Faqama Suhail hadha khatiba, alisimama Suhaili huyu hali ya kuwa ni mwenye kuhutubu. Waqala ba'da an hamida Allah wa athna alayhi, na akasema baada ya kuwa amemuhimidi Allah na kumsifia juu yake, wa salla ala rasulih, na kumswalia mtume wake, baada ya kumswalia mtume wake, wa salla ala rasulih baada an salla ala rasulih, na kumswalia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesema nini? Maqulul qawli, ayuha nnasu, hilo maqulul qawli, enyi watu, man kana yaabudu Muhammada, yeyote aliyekuwa anamwabudu Muhammad, fa inna Muhammadan qad mat, hakika Muhammad ameshakufa. Khutba hii maarufu imesemwa kwamba aliitoa ni As-Siddiq Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Khutba hii au maneno haya, waman kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, na yule ambaye alikuwa anamwabudu Allah basi hakika Allah yuko hai na hafi. Alam ta'lamu anna Allah qala, hivi hamjui kwamba Allah amesema, innaka mayitun, hakika wewe Muhammad ni mayit, yani mwenye kufa. Wa innahum, na hakika wao mayitun, ni wenye kufa, kwa maana wewe utakufa na wao pia vile vile watakufa. Lakini fanya taukid, kwa sababu watu hughafilika na jambo hili. Waqala, na akasema Allah, wama Muhammadun illa rasulun, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi rusul, hakika umepita kabla yake mitume. Afa immata au qutil, hivi akifa au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, basi mtageuka juu ya visigino vyenu, kwa maana mtaritadi. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a, na yeyote atakayegeuka juu ya visigino vyake hatamdhuru Allah kwa kitu chochote, kwa maana atadhurika yeye tu. Thumma qala, kisha akasema Suhail akasema Ibn Amr, Suhail ibn Amr akasema nini? Wallahi inni a'lamu, na apa kwa Allah hakika mimi ninajua, anna hadha ad-dina sayamtaddu imtidad ash-shams fi tulu'iha, anna hadha ad-dina, kwamba dini hii sayamtaddu, itarefuka. Pia ukitaka utasema itatanuka. Sayamtaddu, itatanuka, imtidad ash-shams fi tulu'iha, ule kutanuka kwa jua katika kuchomoza kwake. Fala yaghurrannakum hadha, Basi asiwaghuri nyinyi mtu huyu. Sasa hapa sema yuridu Aba Sufyana, anamkusudia Abu Sufyan, si maneno ya sawa, kwa sababu Abu Sufyan alishasilimu. Kama maneno haya yalizungumzwa baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan alishasilimu tangu mwaka wa 8 Hijiria, siku ya Fathu Makkah. Sasa asema asiwaghuri huyu, anamkusudia Abu Sufyan, min anfusikum, na nafsi zenu, fa innahu ya'lamu min hadha al-amri ma a'lam, hakika yeye Abu Sufyan anajua katika jambo hili la utume kile kiasi ambacho mimi nakijua. Yeye anajua kwamba huu utume ni kweli. Lakinahu qad khutima ala sadrihi hasad ibn Bani Hashim, kumepigwa muhuri juu ya kifua chake kuwahusudu Bani Hashim. Kwa maneno haya ukiangalia kwa wale, kuna watu hawana mizani katika kubeba habari. Wao huokota habari kutoka kwenye vitabu vya tarikhi, vitabu vya siyar, ahadithi mawdhu'a na makdhuba, alafu wanachukua zile hadithi au zile habari wanawapiga nazo khiyaru nnas. Kiuliza sera pia imetaja la ta'khudhanna min at-tawarikh kullama kataba ar-ruwatu wa khatta kullu banan, usijichukulie tu katika tarikhi kila ambacho wamekiandika wapokezi na vimeandikwa na tindi za vidole. Si kila habari iliyotajwa inakuwa ni thabit. Swala la kuthibitisha kwamba kuna uadui baina ya Abu Sufyan na Bani Hashim si jambo la kweli kabisa. Kwa kuna habari zinatajwa kwamba Abu Sufyan kasema hivi baada ya kuwa silimu. Kisoma habari utaona Abu Sufyan ana mawaqif nyingi tu ambazo tuhmadu alayhi katika masala ya jihad na mawaqif mbalimbali baada ya kusilimu. Kabla ya kusilimu uadui wake ni mkubwa kabisa, uadui wa Abu Sufyan, lakini haujafikia uadui wa Abu Lahab. Wa Abu Lahab si katika Bani Umayya. Kuna watu katika Banu Hashim walikuwa wana uadui mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko Banu Umayya. Banu Umayya na Banu Hashim ni ndugu, wameoleana, wameozeshana, wana muswahara, afu ni ndugu, kwa sababu Hashim na Abd Shams ni watoto wa Abd Manaf. Hashim bin Abd Manaf na Abd Shams bin Abd Manaf. Abd Shams amemzaa Umayya, Umayya amemzaa Harb ambaye ni Abu Sufyan, baba yake Abu Sufyan. Sawa. Kwa hiyo ni ndugu hawa na wameozeshana watoto wao. Mtume صلى الله عليه وسلم amemuozesha binti yake mtu katika familia ya Abd Shams ambaye ni Abu al-As bin Rabi', na wala hakufikia katika uadui wake kiasi walichofikia watoto katika Bani Hashim ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameozesha binti zake watoto wa Abu Lahab. Abu Lahab ambaye jina lake ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Huyo Abu Lahab, yeye Abu Lahab na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndugu baba mmoja, Abdullah ibn Abdul Muttalib na Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Abdul Uzza ndio Abu Lahab. Sasa angalia uadui wa Abu Lahab mpaka ikateremka Qur'an, tabbat yada abi Lahab wa tab. Kwa kuna watu wanatengeneza wanasema uadui wa Bani Hashim na Bani Umayya ni wa kale wa zamani. Abu Sufyan alikuwa akiuendeleza, akaja kuendeleza Muawiya, akaja kuendeleza Yazid, na laysa bisahihi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaozesha, ameoa kwa Bani Umayya na amewaozesha Bani Umayya. Mwingine katika Bani Umayya alimuozesha ni Uthman, Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu ni al-Umawi, amemwozesha binti yake Ruqayya, alipofariki akamwozesha Umm Kulthum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa katika Bani Umayya binti ammi yake, amemuoa Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Na Ummu Habiba bintu Abi Sufyan alikuwa ni mtu ana mawaqifu kali dhidi ya mushrikini, mpaka baba yake alipokuja Madina kumtembelea Alipokuja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kukaa kwenye firash, kwenye godoro la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia huwezi kukaa hapa siku moja. Mahali alikuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, uje ukae mushrik, ondoka hapa. Akamfukuza baba yake, kuonyesha kwamba wao hawana maskhara katika jambo la dini. Kwa hiyo hakuna suala la uadui wa Bani Umayya wala hasad ya Bani kusudio Bani Hashim. Munafasa upo la shaka, lakini baada ya Islam basi mambo yote yalikwenda kama yanavyotakiwa. Kwa hiyo si maneno ya sawa, nimerefusha hapa ili watu wafahamu hili. Watawakkalu ala rabbikum, na mtawakkal, na mtegemee juu ya Mola wenu. Fa inna dina Allahi qaimun, kwa sababu dini ya Allah ni yenye kusimama, yani itasimama tu hii dini. Wa kalimatahu tammatun, na neno lake lenye kutimia. Wa inna Allaha nasirun man nasara, in tansurullaha yansurkum, na hakika Allah ni mwenye kumnusuru atakayemnusuru au atakayenusuru dini yake. Wa muqawwim dina, na hakika Allah ni mwenye kuitia nguvu dini yake. Waqad jama'akumullahu ala khairikum, na hakika Allah amewakusanya nyinyi juu ya mbora wenu. Amewakusanya nyote, mmekuwa sasa mko chini ya mtu mmoja ambaye ni mbora wenu. Yuridu Aba Bakrin, anamkusudia Abu Bakrin radhiyallahu anhu. Wa inna dhalika lam yazid al-islam illa quwwa, na hakika hilo halikuuzidishia Uislamu isipokuwa nguvu. Faman ra'aynahu irtadda, yoyote tutakayemuona ameritadi, darabna unuqahu, tutaikata shingo yake. Fataraja an-nasu amma kanu azamu alayhi, wakataraja wakarudi watu kuacha lile ambalo walikuwa wameliazimia. Fataraja an-nasu, wakataraja wakarudi watu, amma kuacha lile ambalo kanu azamu alayhi, walikuwa wameliazimia juu yake. Wakana hadha alkhabaru min mu'jizati nabiyina sallallahu alayhi wasallam, na ikawa habari hii ni katika miujiza ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Falyuadhdhin almuadhdhin